First of all, nianze kwa kutoa pole kwa wakazi wote wa Morogoro, Msamvu, lakini pia Morogoro nzima kwa ujumla na hata Tanzania yote, kwa sababu msiba uliotokea hakika ni wa Watanzania wote. Kama ambavyo tumeona tumepoteza Watanzania wenzetu pale Morogoro ilipotokea ajali hiyo ya moto na watu wengi wameweza kupoteza maisha yao pale. Mungu awalaze mahali pema peponi marehemu wote, lakini pia akawafanyia wepesi majeruhi wote ili waweze kurejea katika afya zao, na hatimaye basi idadi ya watu waliopoteza maisha katika ajali ile isiweze kuongezeka, ibakie tu hivyo hivyo. Okay, tuje sasa katika ulimwengu wa soka. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Swahili Media. Bwana, ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatimaye imeanza rasmi siku ya leo, na kama tunavyoelewa Tanzania imeweza kuingiza timu 4 katika michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika ambazo zitaiwakilisha Tanzania as Tanzania. Timu hizo ambazo ni Simba, Yanga, KMC pamoja na Azam FC, ambapo mpaka sasa tumeshashuhudia mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya UD Songo kutokea Msumbiji, mchezo ambao ulikuwa ni wa ugenini kwa upande wa Simba Sports Club kwa sababu mchezo huo umepigwa kule Msumbiji ikiwa ni mchezo wa raundi ya kwanza, hivyo tutegemee pia raundi ya pili ambayo inatarajiwa kuwa kupigwa mnamo tarehe 23 mwezi huu wa 8 pale Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa mchezo wa leo ambao mpaka unamalizika pale Msumbiji kabisa dakika ya mwisho, timu zote mbili zilitoka bila kufungana. Hakuna timu iliyofanikiwa kuona nyavu za timu nyenzake. Na katika mechi hii ya leo Simba imeonekana kuimarika sana katika eneo la ulinzi kwa kutokuruhusu goli lolote kuweza kuingia katika nyavu zao. Ni jambo zuri sana kwa sababu inapotokea kwamba umeshindwa kufunga basi hakikisha haufungwi ili usije ukapoteza kote kote. Lakini pia wenyeji wenyewe UD Songo wanaonekana hawakuwa makini katika umaliziaji, that's why hata wao wakashindwa kuingiza goli hata moja kwa Simba Sports Club. Na mechi ikawa imemalizika kihivyo bila bila. Tunachosubiri tu right now ni round ya pili ya mchezo huu ambao utakuwa ni marudiano kati ya Simba na UD Songo, ambapo utapigwa pale Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 23 Agosti. Save the date. Tunaamini kabisa wakifika pale Taifa achomoki mtu, lazima kieleweke, wanasema this is Simba. Lakini pia Simba waliweza kufanya jambo la kiungwana pale uwanjani leo katika mechi hiyo kwa kushow kwamba wao ni kutokea Tanzania na mashabiki wao ni wa Tanzania, hivyo hawakuacha Yesu wa Tanzania waomboleze msiba huu ambao umetukuta wao peke yao Tanzania, lakini hata wao pia kule Msumbiji walitambua na ambapo benchi la ufundi yes, wachezaji walivaa vitambaa vyeusi ikiwa ni kama ishara ya maombolezo ya Watanzania wenzetu ambao wamepoteza maisha pale Morogoro Msamvu katika ajali ya moto iliyotokea leo majira ya saa 4 au saa 5 hivi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba Sports Club.